Ukame unazidi kuenea, wakazi wanazidi kuumia, maji yakizidi unga, mja anabaki kung'ang'ana angaa kuona iwapo ng'ombe wake ataponea, wakati mwingi anashindwa.
Yenye imekwisha ni ng'ombe sita mpaka saa hii. Hata hii yenye mnaona hapa tu, mkiangalia hivyo, siku 2 kulala hapo ndio imeenda.
Katika kaunti hii ya Baringo, takriban watu 200,000 wameathirika vibaya na njaa. Maji ni nadra, yaliyopo yanang'ang'aniwa. Hapa ni Yatia. Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Yatia wanajukumika kutafuta maji kwenye visima, na sio wao pekee wanayoyategemea maji hayo.
Omba tu Mungu tu atusaidie tu. Mungu tu atusaidie. Hakuna mahali tutaenda pahali pengine.
Katika eneo bunge hili la Tiaty, wakazi wana afueni ya ngaa. Bwawa hili lililochimbwa na shirika la Msalaba Mwekundu linategemewa na takriban watu 40,000, lakini hali si hali, linaanza kukauka.
Sijui sasa itafikia kweli mvua inyeshe ama itaisha tu.
We are now having to work with boreholes around this neighborhood that have collapsed, that need to be rehabilitated. Presently, we are rehabilitating 3, and these 3 in this very area will be ready maybe in the next 2 to 3 days.
We want, as a way of addressing this problem in long term, is to have major irrigation schemes, especially in the upper North Rift, Baringo, Turkana, West Pokot, Samburu.
Kwa sasa shirika la Msalaba Mwekundu linasema litatoa msaada wa shilingi 3,000 kwa jamii ya 1,500 kwa ajili ya kupunguza makali ya njaa.
Because if the animals have died, if there's no water, no pasture, no farming, then they need to be assisted. And with that assistance, we are saying more dignified today than before. We're giving people cash transfer so they can use the money to buy what they want to buy.
Pesa hizo zitatumwa kila mwezi katika kipindi cha miezi 3 ijayo. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.